Right kabisa mtazamaji, siku nyingine tena ya Jumatatu, Talk Sport kipindi hewani kama ilivyo desturi, dakika 37 hizo baada ya saa 7 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Siku ya Jumatatu ni mengi zaidi ambayo tunakuandalia, yale ambayo yaliweza kufanyika humu nchini na vilevile katika rubaa za kimataifa, ndiposa tuweze kuangazia angazia, manake kulipigwa mechi nyingi tu za kuwania taji la ligi kuu humu nchini, zikapigwa mechi nyingi tu za kuwania taji la English Premier League. Kuna kombe ambalo lishaenda, wale ambao walikuwa nasubiri subiri kombe la Carabao pengine kwao kidogo washasahau. Kuna kombe la dunia ambalo tayari lishawasili humu nchini, kombe ambalo nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuweza kuligusa PME, lakini ndivyo hivyo, sheria na masharti kutimizwa. Mie nitabaki vile vile kutizama pamoja na Wakenya wote isipokuwa mtu mmoja tu. Sawa, mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet na studioni kama ilivyo desturi. Vipi bwana?
Safi.
Weekend kumekuwaje huko Kibabii haswa? Manake jana ulikuwa unasema kwamba unaenda kufuatilizia kuona mashindano ya Kibabii kule, yalifikia wapi haswa, pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anatupata, kabla ukijitambulisha na vile vile kumweleza yale ambayo yaliweza kufanyika Kibabii.
Naam, mimi ni Samwel Oyondi, mchanganuzi wa maswala ya kispoti hapa na pale. Jana nimekuwa katika chuo kikuu cha Kibabii ambapo kulikuwa kunaandaliwa mashindano ya WEKUSA. Na kama alivyobashiri wenyeji Kibabii, basi wakanawiri mchuano wa taekwondo. Wamefuzu kwenda kuwakilisha mkoa wa Magharibi katika mashindano ya kitaifa. Ukiangalia pia wamefanya vizuri ikifikia mashindano ya mbio za nyika. Kuna mwanafunzi anajulikana kwa jina Robert. Niliweza kunakili jina lake moja ndo lilikuwa kivuma nalo, anaitwa Robert, ameweza kufuzu kwenda kuwakilisha eneo hili katika mashindano ya kitaifa.
Naam. Kwa hivyo sijui yalikuwa ni mashindano yapi? Yalikuwa ni ndondi pekee ama kulikuwa na raga, kulikuwa na nini haswa katika mashindano haya ambayo yalikuwa yakiandaliwa katika shule ama chuo kikuu cha Kibabii?
Kwa huu muhula ilikuwa ndondi ama taekwondo wanavyoyaita, alafu kukawa na mbio za nyika peke yake katika muhula huu.
Mbio za nyika. Kwa hivyo mbio za nyika Kibabii bado ilitawala, na pengine vikosi vingine ambavyo vilionyesha ustadi wao katika mashindano hayo ambayo yaliweza kuandaliwa weekend hii.
Kulikuwa na chuo kikuu cha Masinde Muliro ambacho pia niliona kikifana zaidi. Waliweza kupeleka idadi kubwa ya wanafunzi kutoka chuo hicho ambao wameweza kufuzu kwenda kuwakilisha mkoa huu katika mashindano ya kitaifa. Pia shule nyingine ambayo niliona ikivuma ilikuwa Maseno. Maseno pia walifanya vyema katika mashindano yale ya taekwondo.
Walifanya vyema. Hayo ni ya chuo kikuu mtazamaji, ama mashindano ya vyuo ambayo yaliweza kuandaliwa juzi na jana katika chuo kikuu cha Kibabii. Na tukitoka hapo, nataka moja kwa moja tuangazie kikosi hiki cha, tuanze na Gor Mahia, manake sasa hivi Gor Mahia kama hakuna kikosi chochote Kenya ambacho kitaleta upinzani, ikiandikisha ushindi tangu msimu uanze hadi sasa hivi, isipokuwa sare ambao walikuwa ama waliandikisha dhidi ya kikosi cha Leones Veteranos kutoka Equatorial Guinea ugenini. Timu zote za Kenya na vilevile mechi moja ya klabu bingwa barani Afrika iliweza kuandikisha ushindi. Gor Mahia msimu huu?
Ukiona Gor Mahia walivyoanza msimu huu, wameanza vizuri sana. Mechi tatu wamepata alama 9, alafu wameenda katika raundi ya pili katika mashindano ya Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Basi na kuonyesha jinsi timu hii ilivyojiandaa vyema. Kumbuka wao ndo mabingwa watetezi wa taji hili. Kwa hivyo wanajaribu tu kuonyesha sisi pale tuliachia ndipo tunapoendelea. Manake nakumbuka msimu ukienda kuisha katika mechi 10 hawakupoteza hata mechi moja. Kwa hivyo inakuonyesha tu jinsi ilivyo tofauti na timu zingine. Manake ukiangalia ilimaliza na alama 72, alafu Sofapaka ikawafuata na alama 56. Unaona hilo pengo ni kubwa sana ikilinganisha. Kwa hivyo vile vijana wanavyosema Gor Mahia iko kwa ligi yake. Unaona?
Kwa hivyo tunaweza mlinganisha Gor Mahia ni kama mwana Manchester City upande ule mwingine Kikenya lakini.
Ukiangalia anavyocheza, ukiangalia vile kikosi kile mkufunzi ameweza kukisuka, basi inadhihirisha wazi vile ambavyo wameanza vizuri, japo tuliona kulikuwa na shida ya ufadhili, SportPesa hivyo na hivyo, lakini unaona wameweka masaibu yale kando na wameanza vizuri, wamepata alama 9 kutoka kwa mechi 3. Hiyo 100%. Ndio timu ya kipekee ambayo ina 100% ya mechi zake na alama zake.
Naam.
Kwa hivyo inakuonyesha tu hasa kikosi, safu ambayo naiangazia sana ni safu ya kati. Ukiona vile wamejipanga pale katikati, ukiona Humphrey Mieno, Francis Kahata, basi wanafanya Toisenka anapata mipira mingi na kupachika mabao. Kwa hivyo ukiangalia siri ya Gor Mahia unaangalia hapo katikati. Pia kule nyuma kina Haron Shakava wameweza kukaa ngangari. Ukiona wajafungwa magoli mengi, sijui ni mawili matatu tangu ligi ianze. Kwa hivyo inakuonyesha tu jinsi kikosi kile kilivyokamilika, na tusipokaa vizuri ama vilabu vingine visipoangalia vizuri, basi huu ni msimu mwingine wao pia.
Kwa hivyo katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, juzi ulikuwa na usemi tofauti, sijui kama leo utabadilisha, maanake tumepewa kikosi kutoka kule Senegali na tulikuwa tunatarajia hayo, maanake kama tukitoka katika mkombo wa kwanza kwa kawaida huwa tunapewa Senegali, Morocco, Cameroon, kikosi cha Misri na kadhalika. Msimu huu tumepewa kikosi cha Senegali ambacho kitakuwa kinagagarizana na Gor Mahia kulingana na mambo yanavyofanyika, manake pengine Gor Mahia inatumia vilevile mechi za hapa nyumbani kujinoa tayari kabisa kabla ya mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Unahisi kwamba mashindano haya na vilevile matayarisho ya kikosi cha Gor Mahia yanaweza kuiweka sawa kabisa kuweza kuandikisha ushindi katika mechi yake ijayo ya klabu bingwa Afrika na vilevile pengine kufuzu raundi ya tatu?
Ukiangalia vile kikosi kile kimesimama, basi kinaonyesha wazi itakuwa furaha sana kwa Gor Mahia kushinda klabu bingwa barani Afrika. Maanake kama ni ligi kuu nchini wameshinda mara si moja, mara si 10, mara si 16. Kwa hivyo inaonyesha tu uchu ambao wako nao kuweza kushinda taji lile la Afrika. Na itakuwa ni kujiandaa vizuri wakitumia mechi za ligi kuu hapa nchini kama njia moja ya kujiandaa kuweza kukutana na miamba wale wa Senegali. Na lolote lawezekana kwa sababu tutacheza nyumbani na ugenini.
Ugenini.
Basi tukitumia fursa ya kwetu, ukiona walivyocheza na wale Vegetarian, walitumia fursa nzuri ya nyumbani wakashinda magoli 2-0, wakaenda huko wakatoka sare.
Naam.
Wakitumia mfumo huo huo na mbinu hiyo hiyo, bado wanaweza kuendelea katika mashindano haya. Ukiwa nyumbani shinda na uhakikishe mgeni hapati bao. Wewe shinda magoli 2-0 ama 3-0, ndio ukienda kule ugenini piga sare, endelea. Wakiendelea na mfumo kama huo, basi naona na ukomavu ambao uko kwenye kikosi kile. Ukiangalia Humphrey Mieno ni mtu amecheza miaka mingi, Haron Shakava amecheza miaka mingi, ukiangalia Francis Kahata amecheza hadi Tirana. Kwa hivyo inakuonyesha tu jinsi ukomavu upo. Ukiangalia kocha wake pia ni mkomavu, anaelewa soka ya barani Afrika vyema sana, na jambo hilo litaweza kuwafanya wakaenda mbali.
Tukitoka kwa Gor Mahia, AFC Leopards imebanduliwa katika kinyang'anyiro cha mashirikisho barani Afrika, na punde tu baada ya kubanduliwa katika mashindano haya ya mashirikisho barani Afrika inaandikisha ushindi katika mechi yake ya kwanza. Na tukiangalia msimu jana ni kwamba AFC Leopards vilevile ilianza vibaya tu mashindano yale, na baadaye ikashika kasi kidogo, na baadaye tena ikadorora na kumaliza katika nafasi bovu zaidi katika ligi kuu ya humu nchini. Unaona kwamba pengine kudondolewa nje ya mashindano ya mashirikisho na kuandikisha ushindi katika mechi yake hii moja tangu msimu kung'oa nanga inaipa vipi AFC Leopards nafasi ya kuweza kufanya vema ama kutofanya vema katika mechi zijazo za ligi kuu ya humu nchini?
Ukiangalia kuondolewa na wale Fosa Junior ilikuwa ni changamoto kubwa, na walifanya makosa kuweza kupachikwa bao hapa. Kumbuka walitoka 1-1 wakatoka kutofungana.
Goli 1-1 hapo, alafu kule wakatoka sare ya kutofungana.
Naam, basi ukiona makosa kubwa ambao walifanya ni kuweza kukubali kufungwa huku. Kama wangefungwa huku basi wangeenda na wenzao Gor Mahia, lakini yote 9-10 wako kwenye ligi kuu nchini, na ukiona huu ndio ushindi wao wa kwanza kabisa msimu ukianza. Na Jumamosi ama Ijumaa mashabiki walikuwa wanazua ghadhabu zao, wanaelezea ghadhabu zao kwa sababu kikosi hiki ndicho kikosi ambacho kiliweza kufanya usajili mkubwa kabisa. Na ukiangalia wachezaji wake ni wachezaji ambao wana haiba kubwa, wachezaji ambao wanachezea vilabu vikubwa vikubwa, mpaka mashabiki wakaanza kusema ni rejects, ni walokataliwa katika vilabu vingine ndo wakaja kupata hifadhi katika timu ya AFC. Lakini ukiangalia mkufunzi Matano alivyochukulia jambo lile, akawaambia mashabiki ni muda tu, tupeni muda ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na alidhihirisha hayo jana, tulimwona akimpiga Ulinzi magoli 2-1, na si rahisi FC kumpiga Ulinzi. Basi Kama mechi ambayo alicheza jana inakuonyesha tu jinsi pengine mambo yameanza kuendea vizuri, na mechi ijayo wakishinda basi wataanza kuregesha imani ya mashabiki, lakini bado ni mapema sana kuanza kusema wameanza kupata matokeo mazuri. Ukiangalia Ulinzi naye pia hayuko katika hali sawa. Alimpoteza Waruru na Waruru kumbuka ndo mfungaji bora hadi saizi. Kwa hivyo ni changamoto kubwa kwa Ulinzi. Kwa hivyo siwezi chukulia mechi ya Ulinzi jana nikaanza kuwapa matumaini FC, na ngoja wacheze mechi mbili tatu ndipo tuweze kuwapa mstakabali wao katika ligi.
Kwa hivyo kwa sasa bado.
Bado.
Kuna kikosi ambacho kimepanda majuzi tu, Vihiga United, ndio masaibu yanazidi, masaibu yanakuwa mabaya. Hivi punde ni kutandikwa katika mechi yake. Vihiga United, shida ipo wapi? Na ni usajili shida ipo wapi haswa? Na wanaweza kusalia katika ligi kweli baada ya kuandikisha matokeo duni kama hayo?
Ukiangalia timu ya Vihiga basi waliweza kuachilia wachezaji 11 na hawa wachezaji ndio waliwasaidia kuweza kupanda katika ligi kuu. Wakadhani wakiwaendea wachezaji wengine watawasaidia kusalia katika ligi hii. Basi moja ni kuachilia wachezaji wengi wakaenda. Alafu pili tunaweza wapa huruma kidogo ama tusiwaumize sana kwa sababu ndo wachezaji hao wamekuja, wamepata mazingira mapya, wanataka kuanza kuingiliana. Waingereza wanasema gelling. So wanataka kuingiliana, wakishaingiliana ndo wapate mkondo wao wa kuanza kupata ushindi. Lakini wajue pia ukianza ligi vibaya, kitambo uje ujirekebishe na uingie katika laini vizuri, huenda siku zikawa nyuma yao. Na ligi vilabu vingi nchini, kama timu haipati matokeo mazuri, basi mtu wa kwanza kufutwa ni kocha. Kwa hivyo namhurumia sana Manoa kwa sababu akiingia na asipate matokeo na ndio mkufunzi aliyowasaidia kuingia katika ligi, itaonyesha taswira mbili tofauti. Kwa hivyo usimamizi wa Vihiga utamfuta kazi, na hilo litakuwa ni jambo gumu kwao. Naloomba wasimfute kazi, wampe muda kwa sababu haya ni mazingira mapya, hii ni ligi mpya, ni tofauti kabisa na division ya kwanza Super League. Ni tofauti kubwa sana. Kwa hivyo wampe tu muda na wajaribu wajikaze, angalau wapate ushindi wa kwanza, na wakipata ushindi wa kwanza ndipo watakuwa wanaanza kunyoosha maneno.
Watakuwa wakianza kunyoosha maneno. Mtazamaji, hayo ni masuala ambayo yanafanyika humu nchini, mambo mazito zaidi yanapoendelea kufanyika. Hata hivyo itabidi tuvuke mipaka, manake tuna dakika 10 tu ambazo zimesalia tuweze kutamatisha shughuli hapa, na dakika hizi 10 nataka tuangazie ligi kuu nchini Uingereza, na pengine kabla tujaingia katika masuala ya ligi kuu humu nchini Uingereza, World Cup is here, kombe la dunia liko hapa Kenya. Inatufaa sisi vipi kama taifa?
Kombe likiwa hapa inatupa motisha
ya kufanya nini? Ya kwenda World Cup next time.
Kwa sababu najua wachezaji wengi wanaliona kwa macho na wanapata ule motisha kusema basi siku moja natumai tutalishika liwe kombe letu kama sisi ndo washindi wa kombe la dunia. Kwa hivyo kuwa hapa aliji tu hapa kwa furaha ama watu wapige nalo picha. Linakuja hapa na inafaa ichukuliwe kama changamoto kubwa kwa wachezaji wa kikosi cha kitaifa. Waone ni kwamba ili kombe tuweza lileta, tudumu nalo, si kupiga picha siku moja alafu Tudumu nalo kwa sababu sisi ndo washindi, waona.
tudumu nalo.
Ije kwa siku moja isemekane basi Kenya ndo taifa ambalo limeshinda kombe la dunia.
Kindoto, kihistoria, Wapi?
yote yawezekana.
Unajua kuna vitu vingine Oyondi, tuzungumze tu kweli. Kenya, World Cup, Kombe la dunia ati limebeba.
yawezekana. Angalia, Ni kuweka tu miradi na kuweka miundo msingi kuhakikisha kuwa tunasafisha ile uchafu ambayo inatufanya tusifuzu katika kombe la dunia.
ndoto.
Tukisafisha na tujisafishe, tujioshe. Mtu anasema kujiosha.
Kujiosha.
Tukijiosha tutoe huo uvundo ambao unatuzuia kufuzu katika kombe hili. Chochote chawezekana. Iceland ndio ile imefuzu kwa mara ya kwanza.
Mimi sizungumzi kufuzu, sawa, kufuzu pia ni ndoto. Na kunyakua taji la World Cup.
Yawezekana, kila kitu chawezekana.
Mwaka gani?
Miaka ijayo.
Okay, tupeane karibu miaka ngapi hivi pengine ndio Kenya iweze kufikiria kitu kama hicho? Okay, kufikiria kufuzu miaka ngapi hivi?
Kama saizi
120.
Changamoto tulionao saizi ni kuhakikisha tunaweka misingi. Sheka misingi, basi lolote lawezekana. Naamini Kenya ni taifa moja ambalo limejaliwa na vipaji. Tuna vipaji kabisa vya kusakata kandanda, wanariadha, handiboli, mpira magongo, lakini kinachoturudisha nyuma ni misingi na mustakabali na ufisadi, ufisadi ambao umekumba kila sekta hapa nchini. Kwa hivyo tukiweza kufyeka na kutoa huo uvundo, basi lolote lawezekana.
Nikaambia kwamba ningekuwa mimi nachezea timu ya taifa sasa hivi, hata World Cup tungekuwa tukizungumza jinsi ambavyo sie tutapenda tutakwenda kule Urusi.
Wewe.
Mimi Mimi Si umezungumza hapa mwenyewe kuhusu ufisadi, ndio sababu inanifanya wataki kuniweka huku nicheze mpira.
Wewe. Okay, sawa. Okay.
Na mtazamaji, tuvuke hoja kwa hoja tuangazie masuala katika rubaa za kimataifa. Tulimwona Chelsea akizamishwa jana katika dimba la Premier, na inamaanisha nini? Maanake tayari kombe lishaenda na Manchester City. Nilikuwa nazungumza na wenzangu upande ule mwingine, wakasema kwamba ushindi ama kutafuta nafasi ya kusalia katika nne bora imekuwa ni vigumu zaidi. Manchester United wanatafuta, Chelsea wanatafuta, Liverpool wanatafuta, Tottenham Hotspur wanatafuta. Pengine tuanze tu jana kwanza kabisa, mechi kati ya Chelsea na Manchester United uliiona vipi haswa?
Mechi ya Manchester na Chelsea ilikuwa ni kitu kimoja. Tajriba na kuonyesha mtu nimekaa huku Uingereza miaka mingi kukuliko na mimi naelewa jinsi ligi kuu ya Uingereza ilivyo. Kwa hivyo usije na kidomodomo chako ukaanza kunirushia maneno, I'm the master, I'm the special one. Manake angalia alivyochezesha kikosi chake. Amekuwa akisutiwa, anapenda kuegeza basi, anapenda kuweka basi, lakini jana hakuna basi aliweka. Kwanza alicheza mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao Pogba amekuwa akiulilia na kampa nafasi yake. Pogba, basi utacheza nafasi unayoitaka. Sanchez na Lukaku mtashambulia pamoja na Martial, na uliona ikizaa matunda. Martial alimpatia Lukaku pasi tamu kabisa na akamaliza. Alafu Lukaku pia alikuwa amesutiwa, huwa afungi katika timu kubwa. Jana aliweza kudhihirisha nafunga si timu kubwa tu, bali timu ambayo ilinilea ikanikuza ikanileta katika Uingereza na nimeifunga jana. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo kama hayo, kutuliza kidomodomo cha mashabiki na wadadisi kumsuta Lukaku, alafu pia Mourinho kumwonyesha Conte, mimi ndo kusema ikija katika mashindano ya ligi kuu nchini Uingereza. Wewe umekuja msimu jana, kuna mengi huyajui, mimi nayajua.
Naam. Tottenham kaangukia chara za mtu goli moja, goli ambalo lilifungwa dakika za mwisho mwisho. Tulikuwa tunashuhudia sare katika mechi hiyo. Unaona kwamba Tottenham Hotspur vile vile bado ipo katika ile safari ya kumaliza katika nne bora, ama mechi yake hapo jana kidogo inaanza kuitoa katika nafasi hii?
Oh, ukiangalia Tottenham kushinda mechi ya jana ilikuwa ni alama muhimu sana na ilipeleka ujumbe kwa yeyote ambaye yuko pale juu, ukilegalega basi sisi tutapita nao, kwa sababu ukiangalia Crystal Palace na Spurs wanatoka katika jiji moja, kwa hivyo ilikuwa ni kama London Derby, na ukaona Harry Kane akafanya anayofanya vyema.
Naam.
Na ukiangalia mchezaji Harry Kane ameisaidia sana Tottenham. Kama si Harry Kane basi hatungekuwa tunazungumzia Tottenham saizi. Na ili na kuonyesha tu vile Tottenham imeamua, kwa sababu ukiangalia Tottenham imepata alama dhidi ya Manchester United, ilipiga Manchester United, ikaenda ikapata alama Anfield. Ikipatana na Chelsea basi itakuwa ni matatizo, kwa sababu ukiangalia Chelsea imeshuka hadi nafasi ya tano na alama 53, Tottenham imevuka alama 55. Kwa hivyo inakuonyesha tu jinsi Tottenham inavyochukulia mashindano haya na uzito mkubwa. Chelsea utaweza sema msimu huu wamefanya mambo ambayo hatujatarajia, kwa sababu tulitarajia ukiwa mabingwa watetezi basi watakuwa wanapigania tajiri. Sasa imebaki wao kupigania kufuzu katika Champions League na Conte namhurumia kwa sababu Abramovich huwa amweki mkufunzi akifanya asipoleta matokeo mazuri, na ni kitu ambacho kinaonyesha tu vita dhidi ya Manchester United, Chelsea, Liverpool na Tottenham na Arsenal pia usiwasahau, manake wako hapo pia wanataka kucheza kufuzu katika klabu bingwa barani Ulaya.
Champions League.
Kwa hivyo ni vita vigumu, na ukiangalia Ambaye amebaki na mechi nzito sana, labda nitasema ni Manchester United, manake bado hajacheza na Liverpool, bado hajacheza na Man City na bado hajacheza na Arsenal pia. Kwa hivyo utaona Manchester United katika mechi saba nane ambazo zimebaki, ana mechi kubwa tatu, na hizi timu ambazo anacheza nazo anawania nazo nafasi hiyo hiyo moja. Kwa hivyo Mourinho itabidi amekisuka kikosi chake na ameambia vijana basi fainali yetu ndo hii, tusahau ya ligi, ya ligi yashaenda, sasa tung'ang'ane angalau tuweze kufuzu mara kwa moja kwa moja katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya.
Vikombe vishaanza kutolewa ama tayari tumeona kombe la Carabao lishatoweka. Arsenal ilikuwa na matumaini kwamba itanyakua kombe hilo. Mechi kati ya Arsenal na Manchester City. Kumbuka Manchester City tunaanza kuwaita bingwa wa ligi kuu nchini Uingereza, bingwa wa kombe la Carabao. Mechi ya Arsenal na Manchester City ni mechi ambayo wengi sana walikuwa wamezungumza kwamba huenda Arsenal ikaangukia kuandikisha ushindi katika mechi hiyo, na wengi walikuwa wanasema kwamba ni kwa sababu wakati ambapo utarajii kizuri kutoka kwa Arsenal inapata kizuri. Lakini jana licha ya kwamba hatukuwa bado tunatarajia, wengi wote hawakuwa wanatarajia kizuri kutoka kwa Arsenal, bado ilifungwa tu. Manchester City Arsenal, kwanza kabisa uliiona vipi mechi hiyo?
Ilikuwa class against form. Hivyo ndo naweza sema. Ukiangalia Manchester City ama kwa kweli wako katika ligi yao. Mwangalia Aguero alivyofunga bao safi, Mustafi nadhani amesukuma kumbe kitu kipo ndani. Vincent Kompany makosa kidogo ya ulinzi yakakosta Arsenal bao. David Silva na klasi yake, ukimwona David Silva basi ni baadhi ya wachezaji ambao wameisaidia sana Manchester City. Kando na Aguero na De Bruyne na Sane, basi David Silva jana ameonyesha kweli tunataka tushinde kila kitu. Na ukimwona Pep Guardiola jana alisema huu ndo mwanzo wa vitu vingi kuja, maanake anakumbuka mara ya kwanza kushinda taji akiwa na Barcelona hakujua angeshinda mataji 16 katika misimu minne. Kwa hivyo jana amesema huu ndo mwanzo wa mambo mazuri kuja, na ukiona alivyocheza jana, maanake watu walikuwa na tashwishi, Man City amepigwa na Wigan, je, itakuwa ni Arsenal atakuja kumsimamisha? Na pia ukilinganisha Arsenal katika fainali nne ambazo amecheza ameweza kushinda tatu.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni mechi wengi watasema ilikuwa ni mechi rahisi kwa Man City, lakini ni vile alikuwa amejipanga ukilinganisha na Arsenal.
Naam.
Arsenal ndio alikuja na uchu wa kutaka kufunga, lakini namkosoa Wenger kidogo kwa kumwacha Mkhitaryan nje. Uliona alivyokuja akabadilisha mambo. Angeanza na Mkhitaryan basi nadhani mambo yangekuwa tofauti sana na matokeo yalivyokuwa. Sasa alikuja jahazi ilikuwa lishazama kitambo, angeweza kulizua.
Asante sana Oyondi. Asante zaidi. Huyu ni Oyondi, mchanganuzi wa masuala ya spoti. Mtazamaji, saa 8 kamili tayari saa zetu za Afrika Mashariki. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Kwa niaba ya mwelekezi wetu Kelvin Kibet, naitwa Striker Billy. Kesho pia ni siku papa hapa, tutakuwa tukiangazia masuala mengine ya spoti kwenye Talksport. Kwa heri.